Mtumie hizo links.
Jina langu ni Kimani wa Mathingira. Mimi huwa chairman wa Mau Narok Nissan Sacco. Wafanya hii biashara wenzangu, kwanza kidogo tungoje tuone vile tutaketi chini, tujue vile tutaongeza bei, lakini kwa siku ya leo wasiongeze bei kwa sababu watoto wengi wanafunga shule leo na wamepatiwa ile pesa walikuwa naye na hawana pesa nyingine. Wasiwadhulumu, wafanyie haki, waende nyumbani ili wanaporudi shuleni tutakuwa tumeketi chini na kujua vile tutaongeza bei. Kwa hiyo tuwe na human face. Serikali naye iketi chini ijue kwa sababu imeongeza hii bei, tutafanya nini? Jana sisi wanabiashara wengi tulipigana na madriver wetu kwa sababu gari kutoka Nakuru kwenda Narok na kurudi ilikunywa mafuta zaidi ya shilingi 8,000 na ilikuwa imepata mapato ya shilingi 7,000. Ni kuongeza inaongeza. Kwa hivyo, kwa maoni yangu, ningeomba serikali ijue vile itafanya ili nasi tusitendee wananchi mambo isiyo ya haki. Kwa hivyo mi najua kwa kusema kweli tutapunguziwa hiyo bei ama serikali itajua vile itatufanyia, tusipigane na wenzetu. Hii vile tutafanya, tutabalance vile hatutaumiza wananchi na vile nasi hatutaumia. Kitambo serikali naye ione vile itabalance mambo yetu. We want to be fair to each and everybody. Serikali iwe fair kwetu na sisi tuwe fair kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Joseph Mwaura, chairman wa Njoro Egerton Safari Sacco. Imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kuanzia jana imekuwa ni challenge. Vile magari zetu zilikuwa zina consume kuanzia jana imekuwa ikiconsume mafuta mengi sana, na ni kwa sababu iliongezewa kutoka siku ya jana. Ile kitu ningeomba serikali ni hii mafuta ya diesel ambayo sana sana inatumika kwa upande wa transport. Matatu huwa zinatumia diesel, majenereta zile za kampuni zinatumia diesel. Ningeomba wakati wanajaribu kureview zile ni za mafuta wajaribu kuangalia sana sana diesel. Unajua sisi kama machairman wanatumia personal. Personal ni ya wale watu wako wa klasi ya juu, lakini diesel inatumika kwa matatu, kwa mabasi, na hiyo huwa inatumika na watu wa chini. Especially leo watoto wanarudi nyumbani wanatumia matatu. Matatu inatumia diesel. So tungeomba serikali yetu ambayo tunaipenda na ambayo tulichagua kwa wingi wa kura ikiongozwa na Hasara number 1 ikae chini na stakeholders waangalie hii mambo ya mafuta, waangalie sana sana diesel vile itarudi chini, na ndio maisha iweze kusonga mbele.
Yes, majina yangu ni Mwangi wa Chege na nashukuru sana watu wa matatu ya Nakuru kwa sababu hawajafika kiwango cha kuongeza bei, hata ingawa bei ya mafuta imepanda, wameonelea waweze kujali maslahi ya mwananchi kwa sababu walikubali mambo ya bottom up. Hawataki kusikia mambo inaendelea vibaya, wanataka kuanza chini kama wameenda juu.
Badilisha tujaribu hiyo kitu. Jaribu tujaribu hiyo. Lakini si nasema hao sponsors wanaweza toa pesa.